Issa Mbuzi, habari yako?
Salama Zai, mambo?
Poa, uko vizuri?
Karibu Arusha.
Nikukaribisha wewe, mimi niko hapa muda mrefu.
Mimi nyumbani huku.
Ala,
Sisi nyumbani Arusha ni.
mshapazoea.
Tushapazoea, tushapazoea.
Bana, asubuhi sana uko hapa Arusha, tumekiposti uko ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Timu bado haijawasili, lakini mchezo ni siku ya Jumatano. Tuambie kile ambacho pengine wewe kimekufanya uwahi mapema, pengine kuja kuangalia pia mazingira ya uwanja.
Kwanza nimewakilisha timu na wachezaji kwa ujumla kwa sababu wao wamesafiri, walianza safari ya alfajiri ya leo kutokea Dar es Salaam, Dodoma, kisha kuja Arusha mara baada ya kukosa ndege kwa sababu ndege zilikuwa kidogo ratiba imekaa vibaya.
Imekaa vibaya.
Kwa hiyo mimi ambaye nilipata hiyo nafasi ya kusafiri jana, I mean kusafiri asubuhi sana, nikawa nimefanikiwa kuja hapa na nikasema jambo la kwanza lazima niende nikautizame uwanja.
Uwanja wa mechi.
Uwanja wa mechi, nije nitie baraka zangu hapa, nije niwaonyeshe Watanzania kwamba mvua inanyesha lakini uwanja upo kwenye hali nzuri. Lakini kikanuni sisi kama timu mwenyeji leo ni siku yetu ya kufanya mazoezi hapa kwenye uwanja wa mechi. Kwa hiyo leo nina nafasi ya kutamba na nimekuja na viatu vya mazoezi.
Viatu vya mazoezi?
Kwa hiyo nitafanya mazoezi hapa kwa niaba ya wachezaji.
Isa. Ehe.
Yaani inaonyesha kwamba sisi tuko tayari kwa huo mchezo na mtu yeyote kwenye upande wa timu, kwenye level ya management mpaka wachezaji, kila mmoja anautamani na kuutaka huo mchezo, na hata mtu akipewa nafasi ya kucheza basi anaweza akacheza na akafanya vizuri.
Ina wagharimu kiasi gani kwamba timu haijafika ilitakiwa ifanye mazoezi hapa leo hii, lakini pia mlikuwa na mchezo wa FA jana dhidi ya Azam FC na ukicheza usiku?
Ratiba ikukaa vizuri sana. Ratiba imekaa vibaya na tunafanya safari ya masaa takriban 10 mpaka 11 kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Mechi imeisha saa 3 kasoro. Kutoka Azam Complex mpaka kufika hotelini manake hiyo ni saa 4. Wachezaji inabidi wale wapumzike na kuanza safari. Kwetu sisi tulishaliona hilo na tulipanga mikakati madhubuti ya kuhakikisha huo mchezo tunakwenda kucheza pasi na madhara yoyote. Sisi sio kufungwa 4 na Azam. Kwa zile 4 tulifungwa kimkakati. Kuna mkakati ambao sisi tuliipanga kuelekea kwenye huu mchezo. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi zaidi.
Kwamba ni mkakati mnawekea watu mtegoni au?
Ni mtego, tumewatega watu. So waone kama
Sasa Isa, mtego mnatolewa kwenye mashindano.
of course sisi malengo yetu makubwa kwenye nafasi ambayo tulikuwa ambayo tupo haikuwa kwenye CRDB Federation Cup.
Okay, sawa.
Malengo yetu sisi ni kwenye ligi na ndio sehemu ambayo tumeitolea macho sana. Kwa hiyo tulicheza vile ili waamini kwamba tuna timu mbovu, ili tuje tuwashangaze hapa tarehe 15.
Lakini nyie mko vizuri.
Tuko vizuri sana na mtaona mchezo. Unajua hatuzungumzi ili kuwafurahisha watu. Tunazungumza kulingana na maandalizi ambayo sisi tumeyafanya. Tunazungumza kutokana na namna ambavyo tumejiandaa kuelekea kwenye huo mchezo. Kwenye mchezo wa duru ya kwanza ambao tulifungwa 3 kwenye uwanja wa Mkapa, naamini kila Mtanzania alijua kwamba Fountain Gate amefungwa chache 10 kwa sababu tulikuwa tuna wachezaji 7, katika hao 7 kuna ambao wanaumwa, lakini Simba alitufunga 3 tena kwa shida kweli kweli.
Mlikuwa wachache.
Sasa wanakuja kucheza na sisi kwenye kipindi ambacho tumekamilika. Na uzuri wao wanajua mara ya mwisho walivyocheza na sisi tukiwa nyumbani kipi hasa ambacho waliondoka nacho.
Isa, ukitazama nafasi mliopo kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC sio nzuri. Mnakwenda kukutana na Simba ambayo unaitamani alama 3 kwa sababu na yeye anaitaka nafasi ya kwanza na ubingwa kwa ujumla, kwa sababu mpinzani wake anamuongoza kwa gap la alama kubwa sana. Haya, wapi hofu kwamba pengine ataendelea kuwadidimiza na kuwasukuma chini ya msimamo?
Hofu hatuna, lakini tutakwenda kwa tahadhari. Umetaja mazingira ya timu zote mbili.
Yeah.
Wao wana uhitaji wa kupata alama 3 ili wasogee juu, lakini sisi pia tuna uhitaji wa alama 3 ili tutoke kwenye mstari wa njano tuwe kwenye nyeupe pale katikati.
Ndio. Ya kweli.
Kwa hiyo mimi naona sisi ndo tuna uhitaji zaidi kuliko hata Simba.
Kuliko Simba.
Kwa sababu ukitazama Simba mbio zao za ubingwa zimeshapepesuka.
Zimepesuka wapi? Wana imani.
Imani wapi?
Matumaini wanayo.
Matumaini ni madogo.
Ehe.
Lakini sisi tuna imani tukipata alama 3 tunajiondoa kwenye hii nafasi ambayo tupo.
Mnasogea.
Mechi haitakuwa rahisi kwa upande wao, lakini pia haitakuwa rahisi kwa upande wetu. Mechi ni ngumu kwa pande zote mbili. Na sisi ambao tumejiandaa vizuri ndio ambao tunakwenda kufanikiwa kupata alama 3. Mbaya zaidi, kitendo cha Simba kukaa muda mrefu Arusha, hicho ndicho kinakwenda kuwagharimu.
Kina wagharimu vipi?
Sisi hapa ni nyumbani.
Na wao ni nyumbani washapazoea.
Hapana, yani wao ni wageni, wewe ni mgeni tu. Yaani kitendo cha Simba kukaa Arusha kwa muda mrefu kimewagharimu na kitakwenda kuwagharimu zaidi tarehe 15.
Kwamba mtafanya kama walichofanya TRA hapa.
Kwa sababu umeona ule mlango ambao TRA walipita, sisi ndo tuliufungua ule.
Kaambie piteni hapa, mtokee upande wa pili.
Kwa maana gani?
Si tuliwapa mipango, piteni hapa mtokee upande wa pili.
Kwa maana gani? Nyie ndo mlisuka.
Kama sasa kama sisi tulifungua ule mlango, nini kinakwenda kutokea kwa Simba kwenye huo mchezo?
Kwamba maandalizi yenu yatakuwa ni babu kubwa zaidi kuliko wao.
Tumefanya maandalizi ya wiki moja mazito kweli kweli kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini wakati tunafanya maandalizi tulikuwa tunawaza kichwani, ni kocha gani atakuja hapa, atakuja kuongeza kitu zaidi. Uzuri Fred Felix Minziro Katalea Baba Isaya Majeshi ni miongoni mwa makocha ambao wana rekodi na historia nzuri mbele ya Simba. Kwanza akiwa anacheza, pili akiwa kama kocha. Kwa bahati mbaya nyingine kwa Simba ni hiyo, sisi tumejiandaa vizuri, lakini tumemuongeza Minziro kwenye benchi la ufundi, anakuja kuwashika mabega hapa, anakuja kuwashika koromeo, tunamaliza kazi.
Kwenye benchi. Sio kwamba mtashikwa nyie hapa na wakina Libasse, Selemani Mwalimu anaendelea kufanya balaa sana katika uwanja huu na ni kijana wenu anawajua vizuri.
Sele sasa hivi
Na umemposti jana wewe.
ukiwa jirani, ukikaa naye jirani hivi anatetemeka ndani kwa ndani.
Kwa nini?
So anajua hakuna njia ya kupita kwenye mchezo wa tarehe 15.
Bana we. Sele huyu huyu.
Mtoto umemzaa mwenyewe, umemlea mwenyewe, iweje akusumbue? Sele hawezi kusumbua. Hawezi kusumbua kabisa, kwa sababu wachezaji ambao anakwenda kucheza nao kesho kutwa ni wale ambao walikuwa wanafanya nao mazoezi kila siku.
Sisi ndo wanajua uchochoro wa kupita.
Hapana. Hapana. Yaani kitu kibaya zaidi kwenye huo mchezo, na Watanzania niwaambie, wasije wakamhukumu Selemani kwenye kile ambacho kitakwenda kufanyika kwenye huo mchezo.
Ndo mshambuliaji hatari Ahmed anasema kwa sasa.
Of course kwa Tanzania hakuna Selemani Mwalimu. Kwa mastreka hakuna kama Selemani Mwalimu.
Hujaona?
Ukimtoa Selemani Mwalimu ndio unawafuata sasa wachezaji hatari kama kina Chuga wako Fountain Gate, Sadiki Saidi Ramadhani wako Fountain Gate, Henry David Messi wako Fountain Gate. Kwa hawa ni wachezaji ambao quality yao ipo juu zaidi ya ile quality ya Sele. Kitu pekee ambacho Sele anawazidi wenzake ni kwamba ana magoli mengi kuliko hawa ambao sisi tuko nao. Lakini kwenye uwezo, kwenye kiwango, kwenye kuisaidia timu, kwenye kuentertain katikati ya kiwanja, sisi tuko very far. Wachezaji wetu wana uwezo mzuri zaidi ya wale ambao wao wako nao.
Unawaambia nini Simba ambao wanaamini Jumatano wanakuja kuwafanyia vibaya wakiondoa hasira za TRA hapa?
Wafute hayo mawazo. Alafu nimemsikia Ahmed Ally anaalika watu wakale mbuzi.
Acha basi. Kesho pati hilo.
Hivi unajua mbuzi wana tabia gani? Waga wananyong'onyesha miguu. Sasa unajua nyama lazima itakwenda mpaka kwa wachezaji. Kwa hiyo nimewasanua mapema.
Nyama ni ya kwao.
Ya kwao vipi? Mimi sinakupa siri, nakupa kodi hiyo.
Nyama ni ya mashabiki.
Achana mashabiki. Ile nyama lazima itakwenda na kwa wachezaji. Hapo ndipo ambapo wamejichanganya.
Wataharibu.
Wataharibu. Sio wataharibu, washaharibu mpaka hapo. Wakila nyama wameharibu, wanaenda kuharibu zaidi, lakini kukaa Arusha kwa muda mrefu kama ambavyo wamekaa, wameharibu zaidi.
Kwa nataka kuwaambia nini?
Tunawafunga tarehe 15.
Isa wanajiamini.
Tunajiamini kwa sababu ya kikosi ambacho tuko nacho. Tunajiamini kwa sababu wachezaji wana hamu ya kufanya vizuri kwenye huo mchezo. Na ndio maana jana kwenye mechi ya jana hawakutaka hata kukimbia yani. Yaani hawakutaka hata kujichosha kwa sababu walikuwa wanajaribu kutunza ile energy waje kuionyesha hapa tarehe 15 kwenye mechi ambayo sisi tuna uhitaji nayo sana. Sisi tunakwenda kuwabaruza Simba. Uzuri kuna striker wetu mwingine tumemtengeneza pale.
Acha basi.
Atatusaidia kufunga.
Mbele ya kina Rush ni The Rock.
Upande wao ule ule.
Upi?
Msimu uliopita walijifunga.
Mbele ya Kibabage.
Hasa ule upande anaocheza na anacheza Chuga.
Upande wa Kibabage. Sasa Kibabage si ndo master sasa hivi?
Sawa, tutaona. Yes ni master. Yes ni master. Kuna mtu anaitwa Isa Juma Abushiri.
Hakuna winga anayefurukuta mbele ya Kibabage, Ahmed anasema.
Sasa sisi tutawaonyesha kwamba tuna winga ambaye atamfanya vibaya mno Kibabage kesho kutwa.
Bana.
Bwana, msimu
Zai, hifadhi clip.
uliopita Ahmed hakuzungumza ile mechi ambayo iliisha sare pale Manyara, Babati pale hakuzungumza kwa sababu ilikuwa ni siku yako ya kutoa maneno kweli kweli, kidogo hali ilikuwa ngumu kwao baada ya kujifunga.
Babati.
Unaiona hiyo pia ikitokea tarehe 15 hapa?
Mimi namwambia Ahmed ana maeneo mawili ya kuzungumza. Moja, kesho kwenye presi ya kikanuni aje azungumze na mashabiki, lakini si wana jambo lao sijui la kula nyama, azungumze kabisa amalize, kwa sababu tarehe 15 hatakuwa na neno la kuambia Watanzania.
Chakula nyama.
Yaani kwamba inakuwaje wewe timu yako imetoka sare ama imetoka sare mechi mbili za ligi, unafungwa tena na Fountain Gate.
Unaongea nini?
Utawaambia nini wewe Watanzania akakuelewa? Ndio kama unaita the comedy.
Akosagi maneno lakini Ahmed.
Itaonekana kama unaita the comedy, tunataka kuja kumpiga mawe kakaangu.
Kwa nini?
Sasa tutakuwa nawaongopea. Tushamkunguta hapa tatu, tumemkunguta mbili, utawaambia nini wewe mashabiki wakakuelewa?
Anawapa moyo.
Aongee kabisa, leo amalize, kesho pia amalize.
Tarehe 15 hatopata nafasi ya kuzungumza, kwa sababu pia sasa hivi ana tabia moja, anakaga kwa mashabiki ili iwe rahisi, mambo yakiwa mabaya iwe rahisi kupita kwenye geti la kutokea hamumuoni. Kwa amalize kabisa maneno. Tarehe 15 sisi tunakuja kumfanya kitu kibaya hapa Simba.
Nikushukuru, tukutane Jumatano baada ya mchezo.
Karibuni sana. Karibuni sana Zai. Waambieni Watanzania waje wa enjoy football.
Asante sana.
Asante.